Na kukumbusha ya kwamba tunapewa nguvu na Mr. Furniture. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, basi unaweza ukawacheki. Leo nataka nikuletee maajabu ya bundi. Ninapomzungumzia bundi, kama ulikuwa haumjui, basi huyo ndio bundi. Bundi ni ndege anayeogopeka sana hasa katika nchi za Kiafrika, akihusishwa na ushirikina. Bundi ni ndege ambaye hutaga mayai mawili mpaka manne kama ndege wengine, lakini mayai yake yana balaa. Ninapokuambia yai la bundi ni balaa, leo nataka utege sikio nisikilize kwa makini ili nikuelekeze maajabu ya yai la bundi. Katika mayai yake kuna yai moja ambalo linakuwa na alama ya msikiti na maandishi ya Kiarabu, alama ya msalaba, alama ya mwezi au nyota. Yai hilo huchukuliwa na kutafutwa sana na watu wengi, hasa wale wanaotaka nyota zao kung'aa, wale ambao wanaotaka utajiri, lakini pia kujengea msikiti. Yai hili la ajabu ni leupe sana. Kulishika lazima utumie kitambaa cheupe au mikono yako iwe na majivu. Tofauti na hapo, huwezi kuliondoa yai hilo hapo ambapo lilipo. Lakini pia mwanamke haruhusiwi kulishika yai hilo, mwanaume peke yake ndio anaruhusiwa kulishika yai la bundi. Ni nadra sana kulipata yai hili, na ukilipata thamani yake ni zaidi ya milioni 10 za Kitanzania. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa ili uwe wa kwanza, uwe mwanafamilia, tuondoke wote 2025. Langu jina naitwa Fabeni Bwakila, nikiwa chini ya udhamini wa Mr. Furniture.